Ushetu hatuna mashaka na nyie, tumepita kusalimia na kuambia kesho kutwa tarehe 29 ni siku ya kwenda kuchagua viongozi wetu. CCM oye! Daktari Samia tutamchagua. Ni mama shupavu ambaye aliingia baada ya kuondokewa na mpendwa wetu rais tuliyempigia kura. Lakini mama huyu kwa kipindi cha miaka 4, nataka niwahakikishieni awamu 4 za marais waliopita miaka 20 hawajawahi kusukuma maendeleo aliyosukuma mama katika mikoa yetu. Kweli uongo? Serikali ni hiyo hiyo, bajeti ni hiyo hiyo, tulikuwa hatuoni tunavyoviona. Tumekuja kwenu kuwaomba mumpe miaka 5 aje akafanye miujiza. CCM oye! Lakini namba 2, nawapongezeni wana Ushetu kwa kura za maoni kumrudisha Mheshimiwa Cherehani kuwa mgombea wenu. Na mimi sikubaki nyuma mlipochagua kwenye kura za maoni, kwa sababu mkoa na taifa tunamjua Mheshimiwa Cherehani. Mkoani nilishiriki na mimi kumpendeza nikiwa pamoja na nyinyi, nipigieni makofi. Lakini sikuishia hapo, kwa sababu Mheshimiwa Cherehani jina lake linarudishwa na Daktari Samia. Kwenye kikao cha kumrudisha pia nilikuwepo. Hapo vipi? Mimi na wana Ushetu tunaongea lugha moja pamoja na Daktari Samia. CCM oye! Anakuja mtu hapa anawaambieni Mheshimiwa Cherehani hajafanya kitu. Huyo mtu anahitaji aende akapimwa akili. Tulikuwa tunalima hapa, hatuna barabara. Mwana Ushetu alikuwa anatoka hapa anakwenda kuonea umeme mjini. Kweli uongo? Anakuja hapa kwa sababu yeye katokea kwenye umeme, anafikiri umeme alizaliwa huko hapa. Huu umeme bila Cherehani hapo usingekuwepo. Huu umeme bila Daktari Samia usingekuwepo hapa. CCM oye! Akiugua hapa hapa anakwenda kwenye kituo cha afya kilichojengwa na Daktari Samia, anasema serikali haijafanya kitu. Anapoteza muda.